Nimewaita hapa kwa sababu kubwa moja, na hii ina uhusiano mkubwa sana na sheria ya kodi ya fedha ambayo tumeipitisha bungeni mwaka 2000 kwa mwaka wa fedha mwaka 2018 2019. Mtakumbuka kwamba tarehe 14 Juni waziri wa fedha alileta mabadiliko alileta mabadiliko ya sheria mbalimbali. Alileta mabadiliko ya sheria za kodi, sheria za ushuru na kupitia Finance Act ya mwaka 2018 ambayo itaanza kutumika tarehe 1 mwezi Julai mwaka 2018. Sasa hapa nataka kujielekeza sana kwenye malalamiko ya baadhi ya wabunge wenzangu na hasa wabunge wa mikoa ya kusini ambao ukisikiliza hotuba zao na malalamiko ni kama vile wanaonewa. Na hapa nataka kusema kwamba mabadiliko yaliyoletwa na serikali, na kwanza ilielezwa wazi na mwanasheria mkuu wa serikali kwamba haya yamekuwa yakifanyika kinyume cha sheria, kwa sababu kwa mujibu wa sheria chombo pekee ambacho kimepewa mamlaka ya kukusanya ni serikali, na pia ndio kinachogawa fedha. Sasa tumeleta mabadiliko gani? Mabadiliko yaliyopo ni kwamba kwenye Cashew Nut Industry Act Cap 203 tumeleta mabadiliko kwamba pesa zote zitakazokusanywa zitapelekwa kwenye mfuko mkuu wa serikali ambazo ni export levy, na baadaye serikali itazirudisha kwa mfumo wake wa kawaida unavyopeleka fedha za maendeleo kwenye halmashauri. Mimi nataka niwakumbushe, kwa miaka yote kanda ya Ziwa sisi tumekuwa tukilima pamba, lakini tumekuwa tukilima kahawa, tumekuwa tukichimba dhahabu, tumekuwa leading kwenye export ya mapato ya uvuvi. Mapato yote haya, na ukiangalia katika mikoa kanda ya Ziwa pamoja na mazao ya misitu, yalikuwa yanapeleka fedha zake kwenye mfuko wa taifa, na baadaye mfuko wa taifa unarudisha pesa kwenye halmashauri na kwenye serikali kwa ajili ya maendeleo. Sasa mabadiliko haya ambayo yameletwa na sheria ya kodi ya mwaka huu ni kama yanaonekana kuwaonea watu wa kusini, kitu ambacho sio sahihi. Mtakubaliana na mimi kwamba alimasi imeanza kuchimbwa miaka ya 40 na kitu huko, lakini hatujawahi kuwa na mfuko wa mapato ya alimasi kwa kuwapendelea watu wa Mwadui. Sisi leo hapa Geita tumechimba madini mwaka wa 18, tuna mashimo makubwa, lakini mapato yote yameingia kwenye mfuko wa taifa, na mfuko wa taifa ukiondoa service levy umerudisha pesa kwa ajili ya barabara, kwa ajili ya hospitali na kwa ajili ya shule. Ndivyo ilivyo kwenye samaki. Mtakumbuka kwenye bunge tulikuwa na ajenda nzito kwa ajili ya wavuvi, lakini mapato ya uvuvi yamekwenda kwenye mfuko wa taifa. Kwa mimi hoja yangu hapa ya msingi ni kuwaomba wabunge wa mikoa inayolima korosho kuacha kuifanya serikali kuonekana imewaonea watu wa kusini, kuacha kuifanya serikali kama vile inawapola watu wa kusini. Turudi kwenye sheria, tusome vizuri maelekezo ya sheria ya fedha inaonyesha kwamba serikali ndiyo msimamizi mkuu wa masuala ya fedha na itarudisha pesa hizi kwa wananchi. Wananchi waamini serikali. Tumekubaliana ndani ya serikali kwamba jukumu lilikuwa linafanywa na vyama vya msingi na halmashauri la kupelekewa 65% ya zile pesa kwa ajili ya pembejeo litafanywa na serikali. Tuiamini serikali, hilo ndio la kwanza. Lakini la pili niwaambie Watanzania ni lazima tubaki wamoja. Hata kama tunakwenda kutetea maslahi ya mimi naweza kwenda kutetea maslahi ya wananchi wa jimbo mji wa Geita. Ninapofika pahala siwezi nikalazimisha kutaka kukata umoja wa kitaifa, kuvunja umoja wa kitaifa kwa sababu tu ya maslahi ya jimbo moja. Lazima tuendelee kubaki wamoja huku tukiendelea kudai maslahi ya watu wetu.